Ni siku ya 9 tangu kuanza kwa utekelezaji wa zoezi la utoaji wa tiketi kupitia njia ya mtandao. Mamlaka ya Udhibiti ya Usafiri Ardhini imefanya ukaguzi katika stendi kuu ya mabasi ya mikoani hapa mkoani Morogoro, ambapo magari 20 yamekaguliwa, mawili kati yao yakionekana bado zoezi hilo halijatiliwa mkazo na yamesimamishwa kwa muda wa takribani dakika 15. Azam TV imezungumza na baadhi ya abiria hapa katika stendi ya Msamvu na wameonyesha kuridhishwa na mfumo huu, lakini wameishauri serikali kuambatanisha beielekezi katika tiketi hizo ili waweze kuepuka na utapeli ambao wamekuwa wakifanyiwa na wakata tiketi ambao si waaminifu.
Hizo beielekezi zinatakiwa ziwe displayed, sawa, ili abiria anapoingia stendi awe anafahamu.
Sasa hivi tumeandaa application ambayo tutaitoa mwezi huu, kabla mwisho wa mwezi huu, ambayo inamsaidia mwananchi kufahamu nauli ya mahali popote pale anapotaka kwenda.
Licha ya zoezi hilo kudaiwa kuwa na mwitikio mzuri, lakini zipo changamoto kadhaa ambazo zinadaiwa kukwamisha kwa baadhi ya magari, changamoto mojawapo ikiwa ni mtandao.
Siku zingine unaamka na mashine inasumbua, mtandao unasumbua sana.
Kuna changamoto stendi kama ya Iringa, Songea ambayo tumepata shida kama hiyo, lakini tumetoa maombi kwa watu wa mitandao ya simu wapite maeneo yote ambayo ni muhimu kama hayo kwa ajili ya kuboresha mawasiliano kwa maeneo hayo.
Zoezi la ukataji wa tiketi kupitia njia ya mtandao ilianza rasmi Septemba 1 mwaka huu. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.